Bwana, baada ya comments pamoja na messages kuvuja huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha mchambuzi akiwa ametukanwa na Faima. Faima bwana ni mke au mpenzi wa RAYVANNY, amemtukana sana huyu mchambuzi. Sasa baada ya haya yote kutokea bwana, ni kwamba wadau mbalimbali wameanza na wenyewe pia kujitokeza kuhusiana na zile hekaheka ambazo wamekutana nazo kumuhusu Faima. Ni kwamba mchambuzi mwingine ambaye anafahamika kwa jina la MR Pimbi na yeye pia amejitokeza huko mtandaoni akiwa ameshare na yeye pia DM zake ambazo zinaonyesha alivyotukanwa na Faima kisa RAYVANNY huyo huyo. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Faima yuko na hiyo tendency ya kutukana wachambuzi au watu mbalimbali ambao huaga wanamsema vibaya mumewe. Hapa bwana ni kwamba MR Pimbi ameambiwa hivi, kuna post hapa DM hii imeandikwa kwamba siku nione eti umekaa na RAYVANNY mnacheka ndio siku nitajizuru, mpuzi wewe na mnafiki mkubwa. Hii bwana ilitokea baada ya MR Pimbi kumsema vibaya RAYVANNY, kwa sababu inafahamika kwamba hapo awali bwana ni kwamba MR Pimbi alikuwa anaelewana sana na RAYVANNY, alikuwa ndo kama bosi wake, chawa wake. Bwana. Sasa baadaye ni kwamba MR Pimbi akageuka akamsema vibaya RAYVANNY. Jambo hilo siku hiyo hiyo ni kwamba Faima akaja akaposti akamDM huyu MR Pimbi akamwambia kwamba siku nikikukuta mnacheka na RAYVANNY na unafiki wako ndo siku ambayo nitajizuru. Then MR Pimbi akaja akajibu akaandika kwamba huwezi kuniona na RAYVANNY, huwezi kuona mtu anakaa na kupiga story na rais wa nchi, alafu akatamani tena kuja kupiga story na mjumbe wa nyumba kumi, kisha kaka emoji hapo za kucheka. MR Pimbi alimjibu hivyo mke wa RAYVANNY baada ya hiyo DM alivyomtumia mara ya kwanza. Then baada ya hapo bwana ni kwamba huyu Faima akaja akajibu hapa akasema kwamba uwi nachoka mimi hoi. Alivyojibu hivyo bwana MR Pimbi akasema kwamba bwana lazima uchoke. Alafu then Faima akaja akasema kwamba sasa ndio hivyo, huyo mjumbe wa nyumba kumi hutakiwi kumuongelea wala kumshobokea, tuliza kinyeo kwa rais. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwamba MR Pimbi naye pia ameamua kushare moment ambayo ilishawahi kumkuta kutoka kwa Fahyvanny akiwa amemsema vibaya yeye. Na mtazamaji bwana, moja kati ya story ambazo zina make headline huko mitandaoni na hii bwana inahusiana na RAYVANNY Vanny Boy. Kama unavyoelewa kwamba RAYVANNY bwana ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sio tu Tanzania, sana sana ni kwamba jamaa anafanya vizuri mno internationally, yani kimataifa. So hiyo ni sifa ambayo RAYVANNY yuko nayo na kila mtu anafahamu kwamba RAYVANNY bwana ni one of the most penetrated globally artist from Tanzania. Yani ni msanii ambaye ameweza kuteka soko kubwa zaidi kimataifa kutoka Tanzania, kitu ambacho kinafanya RAYVANNY aonekane kwamba ni moja kati ya watu ambao kuna uwezekano akafanya vizuri nje zaidi kuliko ndani, which inaleta shida kidogo, kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba utagundua kwamba kibongobongo wa Tanzania wana tabia ya kwamba wanataka watoe ngoma kali bongo then ndo wanakupa heshima. Sasa ukiwa unafanya ngoma zako zinaenda nje zaidi, ndani hapa hazifanyi vizuri, au unatoa hiti ambazo zinafanya vizuri nje, hapa kibongo bongo hauna hiti au watu hawakubali sana nyimbo zako, inasababisha ile heshima inakuwa imeshuka. Sasa hili ndo tatizo ambalo linalomkabili RAYVANNY, kwani wadau wengi sana wanadai kwamba RAYVANNY bwana ni msanii ambaye ametoa hiti miaka hiyo kama vile Tetema, ndio nyimbo ambayo inamfanya RAYVANNY aweze kufanya show za nje ya nchi, nyimbo ambayo sasa hivi hapa Bongo haina tena mchongo, kwani watu hawaifagilii tena kwa sababu imeshapitwa na wakati, lakini nje sasa hivi inafanya vizuri. RAYVANNY hajafanikiwa kutoa hiti hapa Bongo kwa muda mrefu, jambo ambalo linapelekea kuleta dharau kwa namna moja au nyingine, na hiyo ndio sababu ambayo imepelekea moja kwa moja Vanny Boy wadau mbalimbali wamekuwa wakipata nafasi ya kumsema, kumchambua, kumsema vibaya au kumcriticize kwa namna moja au nyingine, jambo ambalo hata mwenyewe pia RAYVANNY linamkera.
Sasa wadau mbalimbali bwana wamekuwa wakitumia hizo pointi kumwandama nazo Rayvanny. Kwa mfano hapa bwana, kuna huyu jamaa anafahamika kwa jina la Kendrick Kalisa. Huyu bwana ni mwanahabari lakini pia vile vile ni mchambuzi huko mitandaoni ambaye bwana ameliibua hili jambo ambalo limemake headline huko mtandaoni sio kawaida. Huyu Kendrick bwana yeye alianza kwa kuandika kwamba kwa nini Rayvanny amepoteza sana mvuto siku hizi, hashtui yupo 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 tu. Yani ameandika hivyo kwamba yupo yupo tu. Then huyu Kendrick Kalisa akaendelea kusema kwamba je, hana uongozi mzuri au nini kimetokea kwake? Namkubali sana Chui, talent kubwa inaangamia kwa kukosa maarifa. Mshtuweni, anapotea huyo. Huyu Kendrick Karisa ameandika hivyo kwamba Rayvanny bwana, watu wamshtue kwani anapotea. So huu mjadala wote wa issue za Rayvanny zimeanza kutrend huko mitandaoni. Chanzo cha hayo yote ni posti ya huyu mchambuzi na mwanahabari anayefahamika kwa jina la Kendrick Kalisa. Sasa huyu jamaa bwana hakuishia hapo, akaendelea hapa chini kuweka comment, akaweka caption hapa chini, maana hiyo ilikuwa ni screenshot ya maneno ambayo alikuwa ameandika then akayaposti. Sasa hapa chini bwana, katika caption akaweka ujumbe mwingine mrefu sana akiwa na sababu zake. Jamaa akaandika kwamba bwana, pray for Rayvanny, yani mumuombee Rayvanny. Alafu hii post iko very dramatic, yani na maemoji kibao. Akaandika kwamba bwana, naumia sana kuona msanii mwenye rekodi za kutisha Tanzania amepoteza kizembe, anapotea kizembe, shida nini? Au ndio laana za Mac Voice zimeanza kufanya kazi? Akaendelea kusema kwamba mwana anapotea, yani no hit. Akaweka emoji kibao hapo za kulia. Akasema kwamba ikumbukwe kwamba shida kubwa ya wasanii wetu wakubwa bwana, wana uongozi hewa. Yani unakuta msanii ana meneja lakini meneja hana uwezo wa kumshauri kitu chochote. Hii ni mbaya sana. Hii kitu bwana inawapoteza wasanii wengi. Then huyu Kendrick Kalisa bwana akaandika hapa chini kwamba ushauri wake sasa kwa Rayvanny. Akaandika ushauri wangu kwa Vanny Boy. Moja, kwanza kabisa unatakiwa ukubali kuwa umeporomoka kimziki, unatakiwa uongeze juhudi kidogo kufikia wenzako walipo. Mbili, Rayvanny inatakiwa upunguze kundi kubwa la machawa linalokuzunguka lisilo na faida yoyote, lisiloweza hata kukuambia ukweli unapokosea. Wao kazi yao ni kukusifia tu kwa kila jambo. Tatu, Rayvanny anatakiwa aongeze nguvu kubwa ya promo kwenye mziki wake kwenye mambo anatakiwa aongeze promo kubwa kwenye mziki wake kwani mambo yamebadilika sana. Atafute njia nzuri ya kufanya promotion ya mziki wake, itamsaidia sana. Pesa anayo, fitna anazijua, Mnyamwezi, waganga anao wa kutosha, sijui nini kinamfelisha. Hicho ndicho alichokiandika huyu Kendrick Kalisa kuhusiana na Rayvanny, ambapo wachambuzi wenzie bwana wamejitokeza hapa pamoja na wadau mbalimbali kulizungumzia hilo swala au wamekuja kuweka maoni yao hapa chini. Sasa kwenye comment section hapa huyu hapa ni Elmando, huyu naye pia ni mchambuzi, ameandika kwamba bwana muulizeni Mzava. Alafu jamaa akaja akasema kwamba Mzava atakuja kutukana tu ila hana msaada wowote kwa msanii wake. Suma Mnadhareti amecheka. Mr Pimbi akaja hapa na yeye pia akaandika kwamba anaishi angani, anapulizwa upepo wa Mungu. Shafi Brand huyu ni comedian, amekuja ameandika kwamba bwana unataka.